You have lost it. You have lost it. I can tell you, you have lost it. Eti umepanga mzee kwenda Mount Kenya sahi with this public mood, you are planning to go to Mount Kenya, you'll be shocked. Wale watu wa Mount Kenya, ile ni Kenya ingine tofauti. They will disappoint, embarrass you squarely. Angalia chenye ilifanyika hapa wakati ulienda mechi, ulienda football match juzi. Uliona uwanja mzima watu walikuwa pale, thousands of people in your presence singing "Ruto must go" together your senior brother Raila Odinga. Si mlikuwa pale kwa hiyo mechi? Uliona mtu anaongea mambo ya kusherekea timu, watu wanageuka wanajibu "Ruto must go" in your presence. There is a revolt, there is a revolution in the country. Na bado hujasoma anything. There is a revolution. And this mood itaenda hivi mpaka 2027. If you must not get out of office now, these guys are determined. These Gen Zs, the millennials and the patriots are determined to take you home. How si tafadhali? It's not a matter of time. It's not if Ruto will get out of the office. It's about when are you getting out of the office. Yani uko kwa mechi, kwa football match, chants zinabadilika, "Ruto must go," and they are doing it where they know you are there. Sasa hii trip unaenda Mount Kenya, hii ya Mount Kenya is as simple as this way. These are the people you rejected, the people you ignored, the people you impeached their leader from office, and you are planning to go there. Ruto, hata kama, even if I'm not a political advisor, but I can analyze politics, I can analyze people, I can read the ground. You will be embarrassed. Hizi rally za Mount Kenya si hizi rally umeenda hapa Nairobi. Zile ni rally people already they have predetermined consequences, predetermined conclusions. You'll waste a lot of money. You will buy people even 5,000 each. Watu watakula pesa. Lakini they must tell you, they must be themselves after eating money. What am I saying? Am I saying you should stop going to Mount Kenya? No. Go to Mount Kenya at the right time. You lost public confidence from that region. Not only in Mount Kenya, but from Gen Zs across the country. I mean, even if you go to another part of the country, there is resistance. But ya Mount Kenya itakuwa on a higher degree. And this will embarrass your office, yourself, badly. So go to Mount Kenya at your own risk. How you are going to survive? Unajua unaongeanga wewe ni mtu unaelewa mambo na siasa na vitu zingine nini na nini. In this, tangu Gen Z waende parliament, ulipanic uko kwa mtaro hujaitoka huko mpaka leo hii. So make the plunder, go there, face it. Come back regretting. Once then kuteta. As if you were not told such things. But the truth of the matter, you will not escape this. You will go home prematurely. If you reach 2027, you'll be a first and one-term president. Simple as that.
So guys, history ya mlima, Kasongo kuvisit mlima manze imemsumbua, amejikuna kichwa. The other day akaita mpaka ma MPs. Sasa ameona ma MPs hawajatosha, sasa mpaka imebidi aite magavana ili aone tu kama atamsaidia historia ya mlima. Juu mlima imemsumbua, na ndivyo alikuwa anaonyesha ya kwamba anaweza survive bila mlima. Sasa imemsumbua bwana, imemsumbua mpaka akaita magavana. But now you see magavana sasa, kama Muturi hakuenda, Kahiga wa Nyeri hakuenda, na wenye unaangalia hapa wamenuna tu. Kweli mlima si mchezo. Ruto sasa ameamini kweli he can survive without mlima. Imemsumbua kweli, yaani imepangiwa wiki after week after week. Na za Nyanza alikuwa tu anaenda unamsikia ako Nyanza, Western, Mombasa, ako huko, lakini imepangiwa karibu mwezi.
Okay.
Day in NTV asubuhi, na kuna swali aliulizwa fulani hapo na mwanahabari mmoja ya kwamba the president and the deputy president will be having a tour in Mount Kenya region, a 10-day development tour in Mount Kenya, na akaulizwa what is the feeling ya mountain, watu wa mlima wanafeelaje? Na Gathoni Wamuchomba alidakia kusema ya kwamba amerelease a team of researchers from today and they will be reporting back on Wednesday. She sent them to 11 counties, Mount Kenya counties, waende wafanye research, wananchi waseme wanahisi namna gani kuhusu ujio wa His Excellency the President. I can tell you ya kwamba your guess is good as mine. There is nothing like research. Unajua vizuri hiyo ni mobilization ya kufanya the president wakoseshe William Ruto amani, kumwonyesha kwamba Mount Kenya ilienda na hataipata tena. But I'm promising you that those will be trying that will be met with the full force of the law. You know this mud, hii matope mnataka kupaka William Ruto anaijuanga vizuri sana. So you exactly joking with the person ambao mnajua vizuri yeye ni nani. But now, hiyo sio story. This is what will happen after the 10 day of Mount Kenya region. If anything like mambo ya booing, mambo ya visanga zimetibuka will happen, kuna watu na the timu ya Gachagua ikianza na Gathoni Wamuchomba itakamatwa iwekwe ndani, and that is what they want. Exactly that is what they are looking for. Wanataka tu wazue rabsha, wawekwe ndani, kuanza ile sympathy. Oh, unajua ameanza kutukamata, unajua ameanza kutuweka ndani. Hii mchezo sio mpya jijini. Ningeomba Honorable Gathoni Wamuchomba ungefikiria kitu tofauti. I saw you crying like a crybaby on national television. Unajua Mount Kenya ilihama kwa sababu vile Gachagua alitolewa kwa power, na ukaadmit ya kwamba yenyewe Gachagua kuna mahali pia halikubo, na ukasema reasons why pia ulisikia kwamba siku moja huyu bwana alikuwa ameenda sana, uliadmit, lakini unasemanga kwamba alitolewa kwa kule kuonewa. So I believe that I think you should be doing something different, like trying to, I think you move on, try to move on, mobilize resources for your kwa ward yako ama constituency yako. Kiambu County is what is in need of you. Mambo ya kutangatanga ukienda sijui umeenda Murang'a, umeenda Nyandarua kufanya research, you are just doing a mobilization and you will meet William Ruto with the full force of the law. I wish you well.